Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakija kwa Mungu mwenye majibu, Mungu wetu hahitaji mazingaombwe katika jina la Yesu. Yeye anajitosheleza kwa neno lake tu, na ndilo analoliangalia hilo. Na wewe baada ya kuokoka ukaliamini neno lake, utembee kwenye hilo neno. Usipotembea kwenye neno, labda nitoe mfano, usipotembea kwenye neno la Mungu litakupa shida na litakufanya unaweza ukauona wokovu mbaya ama ukauona wokovu mgumu, kwa sababu wewe utakuja hapa utahudhuria ibada zote, lakini ndani yako neno la Mungu halipo. Na neno la Mungu cha kwanza uwe kujua ndio silaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndio silaha yako. Ukiwa huna neno la Mungu ndani yako, adui atatumia hiyo hiyo nafasi kukushambulia wewe. Lakini ndani yako likiwemo neno kwa wingi, utamuona Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ukiwa nalo kwa wingi ndani yako, cha kwanza utaliamini, hilo neno litakubadilisha, litaleta amani palipokuwa hapapo amani, litaleta amani kwenye ndoa, litaleta amani kwenye familia. Neno hilo litaleta chakula, neno hilo litaleta uzima, neno hilo litafukuza mapepo, neno hilo litaleta uishaji ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tembea kwenye neno la Bwana ambalo lina baraka zote katika jina la Yesu. Wala usiliache, usiliache neno likupite, usiliache neno likupungukie. Twende tukaangalie kitabu cha Luka. Fungua Luka 18. Fungua Luka ile 18, sura ya 18, tutasoma ule mstari wa 28. Nitasoma. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Petro akamuuliza Yesu, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote. Petro huyu alikuwa ni mvuvi. Petro alikuwa anavua samaki, lakini baada ya kuisikia injili ya Yesu akaanza kumfuata Yesu popote alipokwenda. Ikafikia wakati Petro akamuuliza hilo swali yetu, Yesu, Bwana, sisi tumeviacha vitu vyetu. Ni kama wewe nilivyosema, umeondoka nyumbani sasa hivi umefunga nyumba yako, umeondoka sasa hivi umefunga duka lako, umeondoka sasa hivi ukasema huu muda ni kwa ajili ya Bwana, ninaenda kwa ajili ya Bwana. Tuone Yesu alivyomjibu ule mstari unaofuata ambao ni mstari wa 29. Akawaambia, hakika hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zama hizi na katika ulimwengu ujao na uzima wa milele. Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upokeaji majibu yako kwa kumfuata Yesu. Ndiyo maana yeye kupitia neno lake, kupitia kitabu cha Isaya akasema, mimi ni mtakatifu wa Israeli, nikufundishaye uzifuate njia zikupasazo kuzifuata. Ni Mungu anayetufundisha ili tupate maarifa. Leo pata maarifa katika jina la Yesu. Leo pata maarifa katika jina la Yesu, wala usiache maarifa ya kuache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usipomfuata Yesu ama usipokuwa na neno lake, unaweza ukapata tabu. Kama mtu wa Mungu anavyosemaga, mwaka huu atapata tabu. Yaani wale Kioo, ukachukua kioo ukajiangalia sura yako, na ukisha kujiangalia utakiacha kile kioo, utaondoka zako. Ukiondoka zako hautakuwa na chochote. Ni kama vile wewe ulisikilize neno la Mungu na kisha uliache, na ambapo hilo neno ndio taa na mwanga wa njia zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana niliwahi kuwaeleza kwamba ni taa na mwanga. Zaburi, fungua Zaburi 119 mstari wa 105. Hiyo 119 mstari wa 105. Ili neno lisikuache, ili neno lisikupungukie katika jina la Yesu. Inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanga wa njia yangu. Hilo neno ambalo ni neno la Mungu. Ukiwa na hili neno ni taa. Niliwahi kutoa mfano nikasema palipo na giza ukiwasha taa, giza linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na uko pale nyumbani mwako usiku ukazima ile taa, giza litakuwa la kutosha ndani. Lakini unapowasha taa, giza lote linaondoka. Hata kama ukidondosha shilingi 100 pale chini utaiona, lakini ukizima taa ukadondosha 100 unaweza ukaitafuta kwa kupapasa. Maana yake nini? Mwanga haupo, taa ipo. Ndivyo lilivyo neno la Mungu ambalo ni taa. Ukiwa na hilo neno litakuongoza kwenye ndoa yako, neno litakuongoza kwenye biashara yako, neno litakuongoza kutembea kwako, neno litakuongoza chochote ukifanyacho, neno litakuongoza, maana ndiyo taa. Taa ikiishiwa mafuta, taa ikiishiwa mafuta, au pale nyumbani umeme luku ikiisha, ikifika usiku giza lipo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ulifukuze lile giza, ukiweka luku ukawasha taa, giza linaondoka. Na ndivyo nimekutolea mfano neno la Mungu lilivyo, kwa kuwa lenyewe ndio taa na mwanga wa njia. Ni taa na mwanga na nini? Na njia. Njia kwenye biashara, njia kwenye ndoa, njia kwenye kazi za mikono, njia utokapo, usafiripo, neno litakuongoza. Usipokuwa na neno, wewe utabaki kulaumu, wewe utabaki kulalamika, wewe utafikia hatua utasema wanabarikiwa wengine. Itafikia hatua utaanza kumlalamikia Mungu, utaanza kusema Mungu ameniacha, Mungu amenisahau, Mungu mbona anajibu wengine? Lakini pasipo kujua wewe uliacha kutembea kwenye neno lake. Leo jifunze kutembea kwenye neno la Bwana ambalo ni baraka na uzima juu ya maisha yako, wala usiliache likupungukie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 105 tumeusoma, ambalo ni neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hilo neno ndio linalotuongoza. Hata mimi neno hilo ndio linaloniongoza, na wewe likuongoze katika jina la Yesu. Na wewe likuongoze katika jina la Yesu. Ubarikiwe utokapo na uingiapo kupitia neno la Bwana linalotamka baraka juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 12:1. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri 12:1. Umefika msomaji?
Fungua kitabu cha Mhubiri 12:1. Ningepata, hebu kuna maiki moja, hebu 2:1.
Mhubiri 12:1.
Ndiyo.
Biblia inasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
Ndiyo. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
wala haijakaribia miaka ya utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
kabla haijaja miaka ambayo wewe utasema mimi sina furaha katika hiyo. Ishia hapo hapo baba. Asifiwe. Kwa hiyo tunavyookoka kama sasa hivi sisi tulivyo, inatakiwa tumkumbuke muumba wetu siku za ujana. Ndio maana wewe ukiwa kijana, ihubiri Injili katika jina la Yesu. Itangaze Injili popote uendapo katika jina la Yesu. Kawafundishe watu Injili ya Bwana huko uendapo katika jina la Yesu. Maana wewe umeshaijua nuru, wewe umeshaijua haki, wewe umeshaijua neno ambalo ni taa na mwanga wa njia yako. Kawape wengine mwanga katika jina la Yesu. Kawape wengine mwanga katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana hata sisi tumekuja hapa ni kwa ajili ya muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kabla bado hatujaokoka, tulikuwa na uwezo wa kutamka, kuongea yoyote, lakini baada ya kuja kwenye njia itupasayo kuifuata, maana Mungu anasema ni mimi mkombozi wako wa Israeli nikufundishaye ili uweze kuifuata njia ikupasayo kuifuata. Ni kama wewe leo umeamua kuifuata njia ikupasayo kuifuata, iwe hiyo njia iwe nuru kwako katika jina la Yesu. Iwe nuru kwako katika jina la Yesu. Popote pale uendapo, nuru yako ama taa yako isizimike. Kwa sababu ukiwa, nikutolee mfano mwepesi, si neno la Bwana ni taa, si ndio? Neno la Bwana ni taa na mwanga wa njia zangu, si ndio? Kwa hiyo ukiwa hauna neno, taa imezimika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa hauna neno la Mungu, taa yako inakuwa imezima. Kama ni kibatari, basi tunasema kimeishiwa mafuta hichi. Kwa hiyo kibatari hiki kikiishiwa mafuta, kitachofuata ni nini? Eti wanafunzi wa Yesu, yaani ndani unapoishi, ile chemli ile ama ile taa ama ile balbu luku ikaisha au mafuta yakaisha kwenye kibatari, kinachofuata pale ni nini? Giza. Giza ndio yatakuja magonjwa, yatakuja mapepo, zitakuja takataka za kila aina. Ndiyo maana neno la Mungu linavyothibitisha, neno la Bwana ni taa. Hilo usilisahau, ni taa. Kwa hiyo wewe ndani yako usipokuwa na neno, taa yako imezimika. Matatizo yatakuja, magonjwa yatakuja, mabalaa ya kila aina. Leo ndani yako uwe na neno na taa yako isizimike katika jina la Yesu. Kibatari chako kisiishiwe mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiruhusu taa yako izime, utashambuliwa. Yaani neno likaisha ndani yako, ukawa mtupu. Ndiyo hiyo itafikia hatua utaanza kumlalamikia Mungu. Utaanza kusema Jehova umeniacha, Jehova umenisahau. Lakini na yeye Mungu anatoa majibu, anasema mimi sisahau mtu hata mmoja, wote wako mbele zangu, nimewachora kwenye vitanga vya mikono yangu na kuta zao zipo mbele yangu. Mungu anakujua wewe katika jina la Yesu. Ndio maana nikatangulia kusema usije ukatumia kinywa chako kulaumu, kusema Mungu ameniacha, Mungu amenisahau.
Maneno yafute katika jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, maneno yoyote niliyotamka kwa kinywa changu leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote niliyoyatamka kwa kinywa changu nikakulaumu Mungu, leo maneno hayo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona mhubiri anatuambia tumkumbuke Muumba wetu siku za ujana. Siku za ujana ni zipi? Ni sasa. Mwambie jirani, ni sasa. Tena inaendelea kusema kabla hazijaja siku zilizo mbaya, ambapo wewe utasema mimi sina furaha katika hiyo. Haya mambo yapo na tunayaona. Kuna watu wanapitia wakati mgumu. Kuna watu walimkataa Yesu toka zamani, leo wanapitia mambo magumu, leo wanapitia kwenye matatizo, kwenye magonjwa, kwenye taabu, wanaanza kulalamika, wanaanza kulia. Ndiyo maana Mhubiri kupitia kitabu cha Mhubiri ikasema, wewe mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya. Na kweli siku mbaya ni zile ambazo utamkuta mtu analaumu. Siku mbaya ni zile siku ambazo utamkuta mtu anamlaumu hadi jirani yake, anamlaumu ndugu yake, anamlaumu baba yake. Lakini wewe kaa kwenye neno la Bwana, usiliache likuache katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeanza kuona tulivyoona kwenye kitabu cha Mithali ile 12:1. Mithali 12:1 ni Mungu ambaye anatufundisha ili tupate maarifa. Leo usiache maarifa ya kupite katika jina la Yesu. Maarifa ya Mungu leo usiache ya kupite katika jina la Yesu. Maana tumekusanyika hapa si bure, ni kwa ajili ya kupata maarifa, kuziponya nafsi zetu, kuziponya ndoa ambazo zina vurugu, kuponya kazi za mikono ambazo shetani anaziwinda, kuponya afya yako ambayo adui anataka aibe, kupitia neno la Mungu ambalo ni taa. Taa iwake kwako katika jina la Yesu. Magonjwa hayo yaondoke, madhaifu yaondoke, chochote kilichojificha leo tunawasha taa ndani yako katika jina la Yesu. Taa ikiwaka, ninakuambia giza linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Taa ikiwaka ndani yako, mikosi inaondoka. Taa ikiwaka ndani yako, kelele kwenye ndoa inaondoka. Maana yake nini? Taa isipokuwepo, taa ndio dira. Kuna waendesha bodaboda hapa najua, na waendesha magari wapo hapa. Unapotembea usiku, hebu wewe kama ni kichwa ngumu, zimisha zile taa uone mieleka utakayokula huko mtaroni. Ndio maana neno la Bwana halifananishwi na hizo taa za magari, lakini huo ni mfano. Neno la Bwana ambalo ni taa likuongoze wewe, likupe chakula wewe, likupe kusafiri wewe, likupe kufanya biashara wewe. Hilo neno tunalitumia neno. Ukilitumia neno, giza lolote, ninatamka giza lolote liondoke. Si neno ni taa. Magonjwa ni giza yamekaa ndani ya mtu. Mapepo ni giza yamekaa ndani ya mtu. Leo tunawasha taa humo ndani katika jina la Yesu, ili giza liondoke. Na tukishia washa hiyo taa, usiache iishiwe mafuta. Mwambie jirani, taa yako ikiwaka usiache iishiwe mafuta. Mwambie usiache mpaka ikate ruku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukisubiri taa mpaka iishiwe mafuta ndio uanze kutafuta duka liko wapi, adui atakushambulia. Leo taa yako isizime katika jina la Yesu. Isizime kabisa. Na nakwambia isipozima matatizo hayaji, magonjwa hayaji, yanakuja wapi? Maana Kuhifadhi neno la Mungu ambalo ni taa. Yaani ukiwa na hilo neno la Mungu ujue unayo taa. Popote unaenda, chochote unafanya. Ukiwa hauna neno utakuwa na mashaka ndani yako, utakuwa na woga ndani yako. Hata kile ambacho kitatamkwa utakuwa unajiuliza, kweli wanasema hivi ni kweli? Hivi kweli neno linaweza likaleta chakula? Ndani yako taa imeanza kuzima, isizime katika jina la Yesu. Iwashe taa yako, iwashe, wala usiiache izime. Ukiacha kuzima, ndio maana kuna watu wengine wanaombewa, akishaombewa yeye anaenda kurelax, anaenda kukaa, hataki kuhudhuria kama wewe unavyokuja hapa. Maana neno la Mungu linasema apendaye mafundisho anapenda maarifa. Na wewe kuja hapa, mimi ninakwambia unapenda maarifa katika jina la Yesu. Wala usiache maarifa ya Bwana ya kuache. Si umemwona Petro alimuuliza Yesu swali zuri, very question, swali zuri. Bwana, tumeacha vitu vyetu, na wewe bila shaka hapo umefunga biashara. Uongo kweli? Umeondoka kule umefunga nyumba, uongo kweli? Ukasema ninaenda nyumbani mwa Bwana, lakini kupitia neno la Bwana mimi ninatamka utapata mara mia, utapata mara mia katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu ujao. Sio bure kuja hapa kulisikiliza neno la Bwana, sio bure. Ipo faida katika jina la Yesu, na hiyo faida isikuache, hiyo faida isikupite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji, hebu tuangalie kitabu cha Yoeli sasa. Tunaanza kwenda penyewe sasa. Mwambie jirani tunaenda penyewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii tuanze kupata maarifa. Si neno la Bwana ni maarifa? Sasa leo maarifa yaanze kuja kwako sasa. Sehemu ulipokwama uanze kunyenyuka sasa. Sehemu ulipokata tamaa, tamaa ile uliyokata uanze kupanda viwango, kupanda viwango katika jina la Yesu. Yawezekana huko hapa ndani yako una huzuni. Yawezekana huko hapa ndani yako kuna magonjwa. Yawezekana huko hapa ndoa ina kelele. Yawezekana huko hapa umeshindwa hata kumpeleka mtoto wako shule. Unawaza itakuwaje sasa? Itakuwaje sasa? Na ninahudhuria pale kanisani kila siku. Mimi ninakwambia taabu yako sio bure katika jina la Yesu. Maana leo neno la Bwana ambalo lina baraka kwa wewe uliamini ukafika hapa. Kitendo cha kuchukua hatua kutoka kule kufika hapa, wewe unaamini. Ungekuwa uamini ungesema niende kufanyeje? Si ndiendapo Jumapili, si ndikuwepo na zone, leo niende nikafanyeje? Lakini kwa kuwa unaliamini, hilo neno lilete baraka kwako katika jina la Yesu. Ninatamka hili neno la Bwana lilete baraka kwako katika jina la Yesu. Hata kama yawezekana miaka yako ililiwa, miaka ya mtu inaweza ikaliwa pasipo yeye kumjua Mungu, lakini tutaliona neno la Bwana linavyosema kwa mtu ambaye aliliwa miaka yake, na nitawatolea mfano mzuri mtaelewa. Kwa mtu ambaye aliliwa miaka yake, ukiishia muamini Yesu na ukalifuata neno lake, miaka yako iliyoliwa Bwana atairejesha katika jina la Yesu. Hebu twende tukaone Yoeli. Yoeli 2:25.
Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige,
Ndio. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige,
na palale na madumadu na
na
Langu kubwa nililolituma kati yenu,
Jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Bwana,
mtakula chakula tele
mtakula chakula tele na kushiba
na kushiba na kulihimidi jina la Bwana
na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu
Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu.
aliyowatendea mambo ya ajabu.
Na watu wangu hawatatahayari
Na watu wangu hawatatahayari kamwe.
kamwe.
Shangilie Bwana Yesu.
Na
Simama hapo msomaji. Lakini pale anapolikubali neno la Bwana, Bwana yeye anasema nitaamuru ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu, jeshi kubwa ambalo aliliamuru lije kwako, atairudisha ile miaka. Ipo hivi, naomba nitoe mfano hapo, unaweza usielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka ya mtu inaweza ikaliwa. Hata wewe unaweza ukawa hapa miaka yako imeliwa, lakini Bwana atairejesha katika jina la Yesu. Huu mfano na utoa huko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaokoka, tena naomba nitolee mfano mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikitolea mtu hapa mfano anaweza akasema sasa ngoja nitolee mimi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Bwana, nilikuwa na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaongea, akaniambia, Vincent, miaka ya mtu inaweza ikaliwa. Nikasema ni kweli. Miaka ya mtu inaliwaje? Kabla haujamkubali Yesu au kabla hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umepitia mambo mengi sana. Yawezekana umefanya kazi nyingi sana. Yawezekana umezunguka sehemu nyingi sana. Kuna mtu hapo ukimuuliza anaweza kukwambia mimi nimeshafanya kazi Mbeya, Dar es Salaam. Yaani karibuni Tanzania hii akikusimulia anaweza akakuta sehemu chache sana ambazo hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Zote katika utafutaji. Yawezekana wewe ulishaajiriwa makampuni tofauti tofauti. Yawezekana wewe ulishafanya biashara tofauti tofauti miaka mingi pasipo wewe kujua. Kipindi hicho haumtaki Yesu ama hutaki kuliamini neno la Mungu, au ukawa mtamkaji tu kule, hawa walokole na wenyewe bwana, hawa walokole hawa kitu gani? Unatumia hayo maneno, hawa watu walio, yaani ukaanza kuubeza wokovu. Miaka yako inaweza ikaliwa kupitia yale maneno yako. Nikamwambia mtu wa Mungu hivi, hata mimi ninashangaa. Nilimwambia hata mimi ninashangaa hivi nilivyo. Nikamwambia hivi, nimeanza kutafuta maisha nikiwa na umri kuanzia miaka 16. Niko ninatafuta fedha, ninatafuta maisha ili niweze kuishi. Lakini katika kutafuta kote mpaka hivi sasa sijaona hatua yoyote. Lakini ninachomshangaa Mungu, tokea nimelikubali jina la Yesu nikaliamini, ninaona mambo yanabadilika kwa muda mchache mno. Hata wewe hapo Furahisha leo asubuhi asubuhi tulikuwa na mwenyekiti wa zoni. Yule kijana tunamuuliza, mwenyekiti ananiambia unamuona huyu? Nikasema eh. Akasema huyu ni mwanasayuni huyu. Nikasema mimi mbona simfahamu huyu? Akasema yani ndio wale wanaokujaga alafu wanaondoka. Nikamwambia vipi? Ananiambia ni kazi tu. Nikamwambia kazi gani? Ananiambia bodaboda. Nikasema huyu naye miaka yake imeliwa huyu kabisa. Miaka ya mtu inaweza ikaliwa. Alafu alichotuacha hoi tukacheka, anaulizaje hivi leo ni Alhamisi? Yaani nikasema kumbe mtu ukiliacha neno la Mungu unakuwa gizani. Yaani hajitambui. Yaani anaenda anadai yeye anatafuta tu, anatafuta. Mimi nikamtolea mfano nikamwambia hivi, hivyo wewe unavyovitafuta unaweza ukavitafuta na visitoshe. Nikamwambia hivi, katika watafutaji wote wote duniani, matajiri wote unaowajua au wenye fedha wote unaowajua, ni yupi ulishasikia anasema mimi jamani zimenitosha? Eti nyie mlishasikia kwamba kuna tajiri anasema jamani mimi zimenitosha fedha? Ni eti au nyie mlishasikia? Mimi bado. Nikamwambia yaani wewe utenge muda kwa ajili ya Bwana, uhudhurie ibada, uje zoni. Yawezekana wewe maarifa ulionayo unafahamu bodaboda ndio kila kitu, lakini yupo Mungu atufundishaye na atupae faida. Kama yupo huyo kijana hapa, sihitaji asimame, ila mimi ninasema kama amehudhuria, Mungu ambariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulijaribu kumweleza yule kijana, nikamwambiaje, unavyoniona mimi hapa, mimi nilikuwa bodaboda kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata humu ndani nikiangalia mabodaboda wapo na wanatenga muda, wanakuja kwa ajili ya Bwana. Bwana awabariki katika jina la Yesu. Maana mmeziacha hizo kazi mkasema leo Alhamisi tunaenda kwa ajili ya Bwana. Na mimi ninasema Bwana awape mara mia katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajaribu kumwambia yule kijana inabidi utenge muda. Na sio huyo tu, wapo wengi. Sio huyo tu unayetoa mfano, wapo wengi. Baada ya kuliacha neno la Bwana, neno la Bwana ukiliacha, ile taa lazima izime. Na taa ikizima lazima direction ukose. Unaweza ukasema kwenye bodaboda hii ndio nitatokea wapi? Mimi nimeiendesha mchana na usiku. Mimi unaniona ninakuhubiri hapa, lakini nilijifunza hapa nikapata maarifa. Leo ukiniambia nirudi huko sitaki, katika jina la Yesu.
Usiku. Wewe ukajifanya tu mimi mwamba, macho yangu yanaona mbali. Dokta alinipima akaniambia yanaona mita 100. Izimishe sasa taa kwenye gari, uone utakavyoenda kula mweleka, uone utakavyoenda kugonga watu. Na neno la Mungu ni hivyo hivyo. Mimi ninakushauri lisikupungukie ndani yako katika jina la Yesu, maana hii ndio direction. Tulikuja hapa tukapata maarifa, tulikuja hapa tukapata maarifa, na mimi yananisaidia na wewe yakusaidie kabisa. Si sawa na nilivyokuja. Huwa napenda kusema hicho kitu. Mimi nilikuja humu nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja hapa nimechoka, lakini kupitia neno la Bwana limeniuisha, na wewe likuuishe, matatizo yaondoke, ziki iondoke, tabu iondoke katika jina la Yesu. Maana baada ya taa kuingia, taa ikiwaka, giza linasema tuondoke, tuondoke. Ukiwacha taa kwenye giza, giza linasema tuondoke. Na wewe ndani yako liwemo neno ambalo ni taa. Na leo tutaomba taa ingie ndani yako ambalo ni neno, na hiyo taa ndio Yesu mwenyewe. Yesu akikaa ndani yako matatizo yanaondoka. Yakija yanasema bora twende kwenye nyumba ya fulani ambaye yeye alitaki neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yakija, unajua magonjwa yanaangalia wapi? Neno alipo. Ukiwa hauna neno, hauna Yesu, uko mtupu. Wachawi wakisema tumtesti huyu, wanakuta tupu. Neno alipo, mwenye neno hayupo, ambaye ni Yesu. Mwanga haupo, lipo giza, utashambuliwa. Leo ndani yako taa iwake, taa iwake katika jina la Yesu. Wala usikubali mtu aizimishe taa yako. Eti anakuja anakuambia usiende kwenye kuhudhuria mafundisho. Mwambie unataka kuzima taa yangu, na taa yako ikizima unanipa yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kila mtu inatakiwa taa yake ikae na mafuta. Taa ndiyo njia hiyo. Ukiwa na hiyo hata wachawi hawakuwezi. Wewe si unaogopa wachawi mtaani. Unakuta mtu anashuhudia anasema, yaani pale mtaani kuna wachawi wananisumbua. Ana taa huyo, taa iko chini. Iwashe uone wataondoka wao katika jina la Yesu. Umeokoka umo umo unasema unaogopa wachawi. Ujue hiyo taa imezima. Imezima. Yesu ndiyo taa mwenyewe, akikaa ndani yako lazima wachawi waseme hapa hamna, tuondoke. Wachawi waseme huyu hatuwezi kumloga mtoto wake, maana akijua huyu anaweza akatuitisha tukala viboko hapa, bora tuondoke, tuondoke, hatumuwezi. Na wewe taa isizime ndani yako katika jina la Yesu. Taa ndio direction. Taa, kama ulikuwa ulijui hilo, taa ndio direction. Neno la Mungu ni taa, ndio direction yako yote. Chochote ukifanyacho, iwe ni biashara, nimesema, iwe ni ndoa, iwe ni kazi. Usipokuwa na neno la Mungu, hata kama umeajiriwa, unaweza ukaletewa misukosuko ukatolewa, lakini ukiwa na neno, utaondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo neno lako linakaa ndani yangu. Giza aina yoyote, giza lililokaa ndani yangu, magonjwa ni giza, liondoke kwa jina la Yesu. Giza lolote lililokaa ndani yangu likatesa maisha yangu, likaleta huzuni, huzuni kwenye ndoa, huzuni kwenye familia, huzuni kwa watoto, hilo ni giza, ninalifukuza kwa jina la Yesu. Nafukuza giza lililoshika watoto wangu, lililoshika familia yangu, lililoshika uchumi wangu, ninalifukuza kwa jina la Yesu. Giza aina yoyote, majini ni giza, mapepo ni giza, mizimu Kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye maisha yangu, hii nuru iangaze, giza iondoke. Matatizo ni giza, magonjwa ni giza, kufilisika ni giza, kuishiwa ni giza. Ninalifukuza giza mbele ya maisha yangu na chochote nikifanyacho. Sihitaji giza, ninahitaji nuru. Ewe Bwana Yesu, ninaomba kwa mamlaka ya jina lako nipate giza liondoke, liondoke, liwe limeshika watoto wangu liondoke, liwe limeshika mke wangu liondoke, liwe limeshika huduma yangu liondoke. Ninaliamuru giza sehemu yoyote liondoke, liachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa giza, ninahitaji nuru. Nuru ingie ndani yangu, itawale, iangaze. Chochote nikifanyacho niwe na nuru, popote niendapo niwe na nuru, chochote nikitumikiacho kiwe na nuru. Nimechoka kuwa mfungwa wa giza, leo ninakuwa huru katika jina la Yesu, maana nuru huangaza, na leo nuru imeniangazia kwenye maisha yangu. Matatizo bye bye, magonjwa bye bye, kuishiwa bye bye. Nuru imeangaza. Nuru ndiyo njia yangu na itaniongoza katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninasema asante katika siku hii ya leo, maana neno lako lenye baraka kwa mimi ninayeamini imeshakuwa hivyo. Baraka itanifuata niingiapo na nitokapo, niwapo mashambani, niwapo mjini, nitabarikiwa kwa mamlaka ya jina lako, maana wewe ndiye Mungu wa maongezeko, ndiye Mungu wa baraka. Nami kupitia neno lako baraka zitakuja katika jina la Yesu. Baraka zitakuja katika jina la Yesu. Kwa kuwa leo lile giza lililoniatamia linaondoka, nuru inaanza kuangaza. Kuanzia sasa nuru iangaze watoto wangu, mke wangu, familia yangu, kazi za mikono yangu, niingiapo, niendapo kufanya kazi, nuru iangaze, giza lisinitangulie. Giza lolote lililonitangulia leo ninaamuru liondoke kwa jina la Yesu. Sihitaji giza, bali nuru ndiyo itakayoniongoza. Niingiapo na nitokapo nitabarikiwa katika jina la Yesu. Baraka itakaa juu yangu, wala sitaishiwa. Daudi alisema, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Nami kuanzia sasa, kwa kuwa Bwana umenibariki kwa baraka zako, uzao wangu hautaomba chakula wala utarandaranda mitaani katika jina la Yesu. Maana neno lako leo nimeliamini, na ndio ni taa yangu, na ndio ni direction yangu. Popote niendapo, chochote nikifanyacho, chochote nikitamkacho, neno lako ndio litakuwa baraka. Bwana Yesu, asante katika siku hii ya leo, maana leo nimepata maarifa. Leo umenifundisha nami nimepata maarifa.